Piga kazi.
Ni mgahawa ambao unafanya vizuri na ni wa mtu mkubwa tu maarufu. Sasa anahitaji vijana wachapakazi wanne.
Sasa sijui lini utaniletea. Eh?
Aaron. Karibu sana kwenye project yetu ya Piga Kazi. Niko na Aaron. Project yetu ya Piga Kazi ni project ambayo inatoa fursa ya ajira kwa vijana na inatoa wafanyakazi bora kwa waajiri ambao wanahitaji wafanyakazi wachapakazi. Ndio maana inaitwa Piga Kazi. Kwa wewe ambaye unafuatilia kwenye page ya Piga Kazi utakuwa umeona tulianza hili zoezi la kutafuta vijana wanne ambao wanahitajika kwenda kufanya kazi kwenye restaurant au mgahawa. Na tayari zoezi linaendelea. Tulifanya interview ya kwanza, leo tunaendelea. Tunaenda kwenye mchujo wa pili. Aaron, mchujo wa pili.
Yeah, interview ya kwanza walikuwa watu kama 16, 16. Tulikuwa tunatafuta watu 6. Kwa hiyo ilibidi tupunguze watu kama 10 hivi at least ili tupate 6 wa mwisho ambao wanaingia kwenye mchujo wa mwisho, ambao wanaenda kwenye style ya activities. Yani huo mchujo ni kwenye activities. Tunafanya session 2-3 za kuwajua wao mmoja mmoja, nani ana nguvu zaidi ya mwingine, kivipaji vyao zaidi, uwezo, na pia jinsi gani wanaweza kufanya kazi wakiwa individual na in a group, na pia kuwapa extra training za kujua yupi ana respond, yupi ana respond, ili tuweze kuchagua wapi tunawapeleka huko, na wengine ambao tunahisi hawako tayari au tunaona hawako tayari, tunawapa muda kidogo kwa kuwapa more training ili wawe tayari kwenda kwenye next opportunity ikitokea.
Okay.
Kwa hiyo tunawachagua hapa ni wale ambao tunafikiri tunaona wako tayari kwa sasa kwenda.
Okay. Wow. Sawa. So guys, karibuni sana. Tutakuwa na hii session hapa ya activities kama Aaron alivyosema, na ambaye atakuwa anatuongozea zoezi hili hapa ni ndugu Aaron ambaye kwa kweli
Huna haja ya kusema cha zaidi.
Nataka kusema cha zaidi kwamba Aaron ana potential kubwa sana. Kwa kweli sisi ambao tuko kwenye industry ya kucreate vitu, ideas, yani Aaron ana akili sana. So nimeshaona vitu vichache ambavyo tumeanza kufanya naye, kuna vipindi, lakini pia nimeona hii ya Piga Kazi ni project tumeianzisha muda mrefu, lakini kuna namna naweza kusema kwamba ameleta mawazo namna ya kuboresha ili tuweze kusaidia vijana wengi zaidi na hii Piga Kazi iweze kuwa active zaidi. Kwa hiyo wewe fuatilia uone hivi vitu ambavyo kwa sasa ni vipya tunafanya ni kwa sababu ya akili na ideas za ndugu yetu Aaron. Nimesema nisiseme sana maana nishaanza she. Okay guys, karibuni sana, fuatilieni kinachoendelea.
Labda kwa watu wengine ambao labda hawana interest watasema labda kwa nini tuangalie wanatafuta kazi tu, na kuhakikishia ukikaa ukaangalia mpaka mwisho na wewe pia utajifunza kitu fulani, vitu vitatu vinne vitano, zaidi ya 6 7 utajifunza tu, kwa sababu hii ni pamoja na kwamba hizi ni interview za mchujo, lakini ni lessons na training kwa mtu yote ambaye yuko kazini, ambaye hayuko kazini atajifunza kitu. So angalia please.
Piga kazi. Piga kazi.
Karibuni sana. Karibuni tena.
Asante.
Kwanza leo umependeza sana.
Asante dada.
Ehe, mmejisikiaje kuitwa kwa mara ya pili?
Nimesikia vizuri sana. Mwaka mpya tunaanza na mwanzo.
Yeah, tena umezungumzia mambo ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya jamani.
Asante.
Maana leo ndio tumeanza mwaka.
Ah, vizuri.
Yeah, 2022. Na bahati Na bahati sana.
sana.
Yaani kitendo cha kuitwa tu kwenye mchujo wa pili kwenye interview hiyo inaashiria kwamba mwaka kwako umeanza vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uende na matumaini hayo hayo.
Amina dada. Wengine hatujalala.
Hamjalala. Tunawaje?
Naona asubuhi haifiki.
Mlipopigiwa simu. Maskini.
Tumekesha.
Yaani.
Nimefika saa 1.
Eh?
Kuja kwa
Wewe mzee wa kuwahi. Leo umefika saa 1. Kwenye interview ulifika saa 2, utakiwa kufika saa 8, ukaja saa 2 asubuhi. Leo saa 4 ukaja saa 1. Umetisha. Hizo energy mwe mnaenda nazo pia hata baada ya kupata kazi. Unajua watu wengi wanakuwa na njaa wanapokuwa hawana kazi. Lakini ukishapata kazi inakuwa tena ni kazi kufanya kazi.
Unasahau
Unasahau kama ulikuwa na shida, struggle ulipitia, unaanza tena sababu nyingi. Kazini unatakiwa kufika muda huu, unafika muda unaotaka, kiburi, jeuri, unaelewa eh?
Hiyo sawa. Ni kweli kabisa.
Tunaona. Kwa hiyo hii energy mlionayo, yani struggle unayoifanya sasa hivi, hata utakapopata hiyo kazi unatakiwa uendelee nayo.
Sawa sawa.
Kitu kingine ambacho nimekiona ni yani, leo mmependeza sana. Sijui kwa nini ile siku ya kwanza ya interview hamkuja mmependeza hivi.
Sawa.
Oh,
Yaani bana, leo kuna watu ni tofauti, ukiambiwa ndio yeye unamsahau kama huyu ndio yule.
Mm. Kweli.
Unajua unapo na interview yetu tulikuwa tumeandika pia ni aina ya kazi gani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unatakiwa unapokuja unakuja ukiwa na ile presentation ya kazi yenyewe ambayo unaenda kuiona.
Haipo sahihi.
Mr. Aaron, labda usalimie na wewe.
Nitokea kujitambulisha kwanza, wewe ni nani?
Ah, okay.
Piga kazi nini?
Kwenye Piga Kazi, asante sana.
Kwenye video.
Kwenye Piga Kazi, mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Haki za Wanawake.
Sawa sawa.
Wengi wananifahamu zaidi kama Wanawake Live, lakini specific kwenye mradi wetu wa Piga Kazi ni project ya kusaidia vijana ajira, na hii tumeiongezea baada ya kuona kuna vijana wengi ambao hawawezi kwenda kufanya kazi za nyumbani. Project yetu kubwa kabisa ni ya ajira ya kazi za nyumbani, inaitwa Wadada Center. Sasa kule niliona hitaji kubwa sana la vijana ambao wanakuambia nataka kazi, lakini kazi za ndani hasa za kwenda kulala kwa yeye mwenyewe situation alionayo inakuwa ni ngumu. Ya, kwa hiyo ndio ikatengeneza hii space ya project ya Piga Kazi. Tukaona okay, hawa ambao hawawezi hawako katika mazingira ya kufanya kazi za nyumbani tunawezaje kuwasaidia? Lakini wengine unakuta ni graduate wengi tu ambao wanaona, unaona kabisa kwa level yake kwenda kufanya kazi za nyumbani sio fair.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona kwa sababu kwenye soko la ajira pia kuna changamoto zake, tunaweza tukawasaidia. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi ni founder wa hii Piga Kazi na nina njaa sana ya kuona vijana wanafanikiwa, especially wa kike, na nimefurahi hapa mko Wanawake Live, mwanaume live yuko mmoja, wawili, kwenye namaanisha kwenye hii nafasi, lakini humu ndani mko wanne, mko wengi wanaotupiga picha kule ni Wanaume Live.
Wawili. Yeah. Okay.
Mkurugenzi mwenzangu yuko hapa na yeye mwanaume live. Ya, lakini kwenye nafasi hii mwanaume umetisha.
Wadada Center.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na Wanawake Live chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wadada Center.
Kwa hiyo jamani, kikubwa ambacho Piga Kazi inataka ni kuona tunazalisha yani vijana ambao ni extraordinary. Yani ifike mahali nyinyi mtengeneze hii space ya Piga Kazi au project ya Piga Kazi, watu waone kwamba ndio suluhisho la wafanyakazi bora. Itawasaidia nyewe wenyewe kwanza. Unaposema umetokea Piga Kazi, CV yako inakuwa ni kubwa, kwa sababu ni watu wanaoaminika, ni wapambanaji.
Ndio.
Lakini itawasaidia wenzio walioko nyumbani na wao kupata ajira kupitia hii platform. Lakini pia tutakuwa tumestimulate soko la ajira. Unajua tatizo sio kwamba hakuna ajira, ajira zipo, ila wanaoajiriwa wamejiongeza kiasi gani, wana njaa kiasi gani.
Ndio.
Watu wengi wanaolalamika hawana ajira pia wana changamoto, hawana ile njaa. Wakipata hiyo kazi, kwa mfano sisi tunawapeleka sehemu ya kazi, lakini utaenda kutuwakilisha vizuri, jina letu utaendelea kulikuza, ili yule aweze kumwambia rafiki yake kwamba bwana, nimepata vijana Piga Kazi, sio mchezo.
Ndio.
Umeelewa?
Nimeelewa dada.
Ndio hivyo.
Haya, nashukuru. Joyce ni president na founder wa HAWA, Haki za Wanawake, ambao ndo kampuni mama ya Wanawake Live na Piga Kazi na Wadada Center. Kwa hiyo ni president na founder, mwanzilishi na rais. Mimi ni mume wake, lakini pia ni business partner. Mimi niko kama mkurugenzi.
Mtendaji na operations na biashara. Lakini wote ndio tunafanya kazi pamoja. Kwa wanawake mko hapa, huu ndio mfano wenu. Mwenzangu hapo unaona napiga kazi. Kwanza mimi naitwa Aaron. Hongereni sana. Tulikuwa watu kama walikuwa watu kama zaidi ya 14, 15, 16 walikuja kwenye interview ya kwanza, lakini imebaki nyinyi tu. Kwa hiyo mlifanya vizuri. Interview sio tu ni sehemu ya kutafuta kazi, but pia ni sehemu ya kujifunza. Kwa sababu unaweza kwenda kwenye interview 5, 6, 7 ukakosa 5 ukapata ile moja, lakini ile moja unayopita ya pili, ya tatu, ya nne ndio unajifunza jinsi gani udeal uhandle vitu. Sasa kama alivyosema Joyce, kwanza siku ya kwanza ndio mtakuwa mje hivi, kwa sababu interview hauna nafasi ya pili. You have one chance, una nafasi moja tu ya kumimpress yule anaye hire, ni kampuni au hiyo agent. Kwa hiyo in short ni unafikiri ni watu wangapi, sijui wawili au watatu wanne, ndio walikuja wako tayari dressed kwenye ile siku. Kwa maana hilo ni kosa kubwa sana la nyinyi kujifunza. Wengine labda mlibahatiki kwa sababu ya vitu vingine mlivyofanya, kwa sababu interview ina balance ya skills. Katika zile skills ambazo zinatafutwa inabidi mtu wa balance. Kama shule geography unapata 60, 70, nyingine 80, 90 overall. Lakini kitu cha kwanza katika hii role, hii ni restaurant na bar, ni muonekano kwanza, smart dress. Kile mtu anapokuangalia tu anataka aingie katika sehemu yako ya kazi. So mtu mwingine anapokuangalia tu, huyu mtu analetea chakula mwenyewe alipokaa, yaani hata kama chakula ni kisafi kizuri, mtu anaanza kujisikia anaanza kusikia vibaya. Yaani kitu cha kwanza kwenye mazingira ya vyakula, sehemu lazima iwe safi na wewe mwenyewe uwe msafi. Tukisema msafi sio nguo tu, na hygiene, nywele unanukia vizuri au haunukii chochote, ni bora ni unukie vizuri au usinukie chochote. Kwa ajili ya hygiene. Kwenye nywele unaangalia especially kwa wasichana, sababu unapo save chakula sehemu nyingi unaenda unakuta nywele, labda nywele hazijatoka jikoni, labda kumbe wakati unabeba zimeanguka. Sasa kuna unakuta wengine professional, sehemu za professional za restaurants wanaambiwa wafunge nywele jikoni, lakini pia nywele zinaingia jikoni wakati huo unaipeleka unakipeleka zikaingia. Kwa hiyo ni vitu vingi. Leo sasa, leo tunahitaji watu wanne tu. Kwa hiyo katika nyinyi sita mko hapa tunahitaji wanne. Nasibu ana bahati ni mwanaume pekee aliyebaki, lakini kazi na tunahitaji watu wanne tu. Kwa hiyo hapa tutakavyoangalia leo ni skills, uwezo wako wa kufanya kazi kama wewe, na uwezo wako wa kufanya kazi na timu, na uwezo wako wa unavyojitambua na kuwakilisha PIGAKAZI, sio hapa tu na kwenda kwa wewe employer wako sasa. Kwa hiyo tutatest vitu tofauti tofauti, lakini vya muhimu ndio hivi kwanza. Usiogope, wote mnajuana, sisi mnatujua. Lakini kama nilivyosema, hizi ni sehemu za kujifunza. Hata usipofanya vizuri leo, umejifunza kitu fulani. Umeona? Siko hapo kuwasaidia, lakini pia na nyinyi mnaendelea kujifunza. Sawa. Sasa kwa dakika mbili tatu naomba mjitambulishe wenyewe kwanza. Utasema jina lako na unatokea wapi. Utaanzia kule mwanzoni.
Kwa majina naitwa Helen, natokea Kijitonyama.
Naitwa Leonia Komba, natokea Tegeta.
Kwa majina naitwa Jazila Shabani, natokea Kigamboni.
Kwa jina
Endelea.
Endelea tu, kamera nyingine
Endelea, achana na yule.
Kwa jina naitwa Nasibu Abdalla Yusufu, natokea Tabata.
Kwa majina naitwa Zaituni Hussein, natokea Tanzania.
Kwa majina naitwa Zuhura Shabani, natokea Kinondoni.
Haya, sawa. Sisi tayari tunatufahamu majina. Mimi nawakumbuka nafikiri majina yenu. Unakumbuka majina yenu? Sawa. Vizuri. Kwa hiyo nitakuwa katika task nitakuwa nawataja tu majina, tunaendelea. Lakini cha muhimu ni kusikiliza na kutia maanani kinachosema. Vitu vyote tutakavyofanya leo vinahusiana na kazi yako. Sijui unanielewa. Kwa mfano kama sasa hivi nikimwambia nani Zuhura, Sitaja kuangalia. Dada hapa amesema anaitwa nani, anatokea wapi?
Ndio.
Anaitwa nani, anatokea wapi?
Naitwa Jazila Shabani, anatokea Kigamboni.
Yeah. Hiyo ni kwa nini nimefanya hivyo. Utakapokuwa kwenye restaurant kwenye order, ukitoka kwenye kiti cha mteja mpaka kufika kwenye bar umesahau order. Unarudi tena unaanza kumuuliza. Ukikuta mtu mwenye njaa zake ametoka kazini unamkasirisha. Kwa sababu pay attention, hausikilizi. Kazi kubwa ya hii role ni kusikiliza ili mteja anapata kitu anachotaka kwa muda. Yeah. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Sawa. Sasa vitu vingine tutawaambia mfano, lakini nitawa observe sisi wenyewe mnavyofanya. Kwa hiyo kwanza naomba nyinyi wenyewe kwa kujichagua wenyewe mtengeneze magrupu mawili. Kwa mtaongea hapo, muamue magrupu mawili ambayo katika hayo magrupu mawili mchague kiongozi mmoja.
Piga kazi, piga kazi, simama uende, shika mpini wejembe, piga kazi.
My name Shishi Baby. I'm a owner of this Shishi Food CEO. Anyway, whatever, lakini ndo iko hivyo. Endelea kufuatilia mchakato wa Piga Kazi kwa sababu mimi pia ninahitaji wafanyakazi hapa Shishi Food. Nimeshakwambia Aaron na Joyce nahitaji wafanyakazi wanne. Endelea kufuatilia tuone je, wafanyakazi gani ambao wataibuka kupata ajira katika ofisi yangu. So check it out, tunasema check it out, check it out. Fuatilia sana mchakato huo kuweza kutambua kwamba ni nani na nani ambaye atakuja kukumbatiana na mimi katika mgahawa huu wa Shishi Food Kinondoni. So guys, endeleeni sana kufuatilia.
Stay tuned.
Yes, thank you so much.
Piga kazi.